Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754 270 937 na WhatsApp ni 0658 270 937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.
大师，我们这次来是要找一个人。
少林寺无世俗之人，
Haya basi, mtazamaji, utakumbuka hapa Abbott anamweleza kijana ya kwamba mtu unayemtafuta hapa hayupo kabisa, utakuwa umekosea njia.
竟们找
张君宝。
Anamwambia mimi namtafuta Zhang Junbao, itakuwa vipi uniambie nimekosea?
休克期间，
Sasa anamjibu anamwambia, lakini hapa ni sehemu ambapo hata wageni tu huwa hatuwaruhusu kirahisi.
来往的武林人士有很多，
Mbona wako watu wengi tu ambao basi huwa wanakuja na kuondoka hapa,
发生就以为就没有这个人。
na mimi nitaamini vipi kama basi ni ukweli hayupo? Mimi naweza nikakubali, lakini hawa je? Basi wale watu wakasema sisi hatuamini, sisi hatuamini. Wote pale basi wakaanza kunyosheana silaha.
怎么样？
Master Yi, mbona kama unatutishia? Anasema mimi nataka tumtafute humu ndani kwenye hekalu.
绝会外人打扰，
Basi hapo akasema sisi haturuhusu watu kuingia humu ovyo ovyo,
虚传，这样
na ikiwa kuna mtu yoyote hata kama ni nyie kutokea Mingjian maana mtatukosea heshima, hatutawaelewa.
在下只能失礼。
Labda pengine basi unashindwa kunielewa. Hapa hakuna upande unaosema uongo kwa makusudi. Yifeng ana taarifa ya kwamba Junbao yupo Shaolin, na taarifa hiyo kwa bahati ni kwamba Abbott mwenyewe hajui kwa sababu Chen Kong ndiye aliyemficha Junbao. Sasa angalia Chen Kong kitu anafanya.
是土师要配兄，
Anamwambia leo na kuachilia nguvu zangu zote kama urithi.
我在传你内功。
Haya, sasa hapo unaweza kuona mtazamaji, hapa Junbao anabadilishwa kutoka mwanafunzi mwenye tekniki kwenda mpiganaji mwenye tekniki. Anapewa kitu kinaitwa internal power. Chen Kong ambaye ndiyo Jenerali Feilong anamwekea msingi ambao utamfanya awe na kitu kinaitwa Arhat Fist, yaani awe na mbinu za upiganaji ambazo si za kawaida. Hii moja kwa moja basi inaenda kumjenga zaidi kijana Junbao kuwa noma kabisa, anaenda kuwa balaa kabisa, anaenda kuwa untouchable. Hapa basi mpango wa Zhang Chijao unazidi kufanya kazi. Shaolin na watu wa Mingjian sasa unaweza kuona wameacha kabisa mazungumzo na wanaanza kupigana kama maadui wakati wote, kwa msingi wako upande mmoja wa haki na huku nguvu zao zikiwa basi zimeelekezwa kwenye vita hii. Watu wa Chijao wanapata nafasi ya kufanya operation yao ya siri ndani ya Shaolin. Angalia sasa, anasema mwalimu, mbona najisikia vibaya vibaya hivi? Junbao hapa unaweza kuona Chen Kong amempa internal power, yani internal power kubwa sana, nguvu za aina yake, lakini hajui kuzitawala. Anashika mikono yake jinsi anavyojinyosha hivi ni kama viungo vimejaa nguvu ya ajabu. Angalia, yani ni kama kitu fulani lizito hivi, amejaa nguvu kupita kiasi. Tazama, yani hata akishika nguzo tu hivi namna hii, angalia, pamebaki alama ya mkono, ni kama printi fulani hivi imebandikwa. Hata akitembea anajisikia kama anaelea elea hivi. Amepewa nguvu ambazo si za kawaida, yani ni kama ule urithi ambao amepewa Yi Jifeng. Angalia, hata kikanyaga tu kwenye nguzo hivi unaweza kuona ile mbao inabonyea. Hapa utaona matokeo ya kile Yiyu Alichokuwa ameweza kutamani kiwe. Lakini pia hapa kwanza tumwangalie huyu mwamba anaitwa Zhang Jichao. Huyu ndio yule basi kiongozi ambaye anawatuma akina Siro. Angalia, wakati huo alifika mpaka kwenye lile sanduku na tayari alikuwa anaelekea kupata kitu ambacho basi ndicho kinamhusu General Feilong. Wewe ni nani? Basi alikutwa hapo na kijana Junbao. Junbao akaanza kumnyoosha. Unaanza kuona jinsi ambavyo ameweza kumkomoa kwa kumtandika kulikuli. Yaani yeye mwenyewe jinsi alivyo hapo ni kama anasikia kizunguzungu. Haelewi. Kijana anamtafuta mwalimu wake. Yeye hatumii nguvu sana kupigana. Lakini akimgusa huyu mwamba, mwamba anakuwa amerushwa mbali sana. Sasa akaona hii noma. Mbona sijaipigana na mtu ana nguvu kama hizi? Akakimbia. Lakini kijana akawa amejikuta ndani ya lile sanduku tena, alafu limejiloku kwa nje. Hapa tunaona basi yale matokeo ya kile ambacho Yeyu alikifanya. Yeyu ni yule mzee wa ukoo ambaye ni babu yake na Jifeng. Unaweza ukaona kabisa. Kijana alitumwa Shaolin akiwa na nguvu ambazo pia amerithishwa na babu yake. Na hiyo yote basi kwa namna moja au nyingine amepata uwezo ambao basi unaona amekwenda kupambana na wale wa Shaolin. Uwezo alionao si wa kawaida na yeye vile vile. Na sasa unaweza kuona hapa Shaolin basi hawakumruhusu tu kupita kirahisi rahisi. Kwa namna moja au nyingine alianza kufuatilia wanataka kutumia mbinu gani. Abbot yuko pale, lakini wanafunzi basi wa Shaolin walikuwa wamemzunguka. Alianza kutumia nguvu zake ambazo si za kawaida, akawanyang'anya silaha kwa namna hiyo, lakini alipita juu kwa juu, akaanza kuwaonesha mbwembwe. Uwezo ambao wako nao pia ni wa aina yake. Walijitahidi kupambana naye.
放我出去！
Hii ndio bahati kubwa kabisa ya Junbao, kwa sababu alianguka kwenye sanduku kwa bahati mbaya, lakini ndani yake anakutana na sehemu ya maarifa
放我！
ambayo alikuwa anayakosa. Angalia, akiwa hapo hapo ndani ya sanduku anajaribu kutoka hapo, akaanza kuzungusha zungusha shingo yake. Wakati anazungusha zungusha shingo yake namna hiyo pale ndani sasa, si unajua ni padogo, akiwa anajigeuza hivi anakutana na maarifa, maarifa ambayo haya sasa ndio waliokuwa anayakosa. Chen Kong tayari amempa internal energy. Sasa kuna kitu kinaitwa Yi Jingjing. Hii ndio ambayo imewekwa ndani ya hili sanduku. Ni nguvu ya aina yake, inampa njia ya kuitawala ile nguvu ambayo amepewa na Chen Kong. Kwa hiyo Junbao sasa utaweza kuona namna ambavyo yuko ndani ya sanduku, lakini anaendelea kupata maarifa ambayo ni ya kipekee kabisa kutoka ndani ya sanduku. Anapokuja kutoka huku, basi atakuwa sio yule Junbao ambao tunamfahamu tena. Hapa unaweza kuona basi kwa namna moja au nyingine Abbot sasa anatambua kwamba Ming Jian Man haijaja tu na kijana wa kawaida. Yin Jifeng amebeba nguvu ya kizazi cha Yiyu na uwezo wake umefikia kiwango ambacho Shaolin lazima ichukue tahadhari. Na unaweza kuona akiwa anataka kuingia mule ndani, walimzuia. Wazee wote watatu walimzuia. Lakini wakati huo Junbao alikuwa akiunganisha nguvu ya Yi Jingjing. Yi Jingjing ni yale maarifa ya kipekee kabisa katika kiwango cha juu kabisa cha Gongfu, ambapo kijana baada ya kukutana na ile Yi Jingjing ndani ya ile sanduku, basi akaimeza na akaanza kuichukua moja kwa moja akiunganisha hayo maarifa. Angalia, ana connect kama vile amewasha Bluetooth yani, au kama vile amewasha Wi-Fi. Wakati huo Jifeng anaendelea kuvunja ulinzi wa Shaolin. Alikuwa akiendelea kupambana nao hivyo hivyo. Yifeng hapa anaanza kuthibitisha kwa nini babu yake alimkabidhi nguvu za maisha yake. Aliwazidi wote nguvu. Wakati huo unaweza kuona Junbao anaendelea kufanya breakthrough ya Yi Jingjing, maarifa ya aina yake ya Gongfu. Hapa Junbao ana power nyingi tayari, lakini anachofanya sasa ni kuibadilisha power hiyo iwe sehemu ya mfumo wake wa mwili. Ndio maana ana sweat na unaona hizo flashes flashes. Mwili wake unajaribu kuadapt internal energy mpya kupitia Yi Jingjing.
住手！
Wewe subiri.
易施主，你儿子
Master Hebu tafadhali weka akilini mwako kwamba hapa ni maktaba na tunaweka maandiko ambayo hayaruhusiwi kuona.
阁佛经都是无
Maktaba yetu inabeba vitu muhimu sana na tuna kiongozi wetu pia yumo humo ndani.
乱世可随意进入，
Yaani hata wanafunzi wetu pia huwa hawaruhusiwi kuingia humo ndani.
用以玉步到别处吧。
Sasa alimueleza vizuri sana, akamwambia mimi nimekuja hapa kwa sababu kuna kitu muhimu nakitafuta.
搜查怎么办？
Basi hapo akamwambia utatusamehe sana.
成功师弟的同
Lakini humo pia kuna kiongozi anaitwa Chen Kong. Yeye mwenyewe pia huwa haturuhusu kuingia huko.
也不可以随。
Hiyo ni pamoja na mimi pia siruhusi.
说，只要我能得到，
Kwa hiyo unasema nikipata ruhusa yake basi nitaingia, si ndio?
对吗？
成功师弟，
Akaambiwa Chen Kong huwa pia hakutanagi na wageni.
看来得破一破例。
Akasema mimi nitamshawishi.
成功大师，在下易疾风。
Basi alianza kupiga kelele pale nje akimuita Chen Kong. Anasema nahitaji kuonana na wewe.
成功大师，在下易疾风求见。
Alijitahidi kuita kwa mara nyingine tena, lakini hapakuwa na majibu yoyote.
不可忘，
Ah, kumbe na nyinyi watawa pia mnadanganya.
里面根本没有什么虫。
Si ulijidai kwamba kuna mtu anaitwa Chen Kong, mbona hamna mtu hapa?
师，
Yaani unajaribu kunifanya mjinga, sio?
我看今日这藏经阁，
Lazima nitaingia humo ndani, halafu nikifika huko maktaba nitajua. Basi akawa anataka kuingia kwa nguvu. Kidogo akasikia Chen Kong anasema nani anataka kuleta shida hapo nje? Akatoka wangu wangu. Baada ya kutoka pale akasema kuna nini hapa?
这位一定是
Lazima wewe ndio utakayekuwa unaitwa Chen Kong. Na wewe ni nani?
乱叫的是你。
Kwa nini unataka kuleta shida hapa?
在风。
Akasema mimi ni Yi Jifeng, natokea Mingjian Ma.
燕山庄一级风没。
Wala hilo jina lako hata silifahamu, hata sikufahamu, sikujui.
成功师弟，你修佛，
Chen Kong, naomba tafadhali nenda kaendelee kujisomea.
一施主你是江湖的，不认识你。
Huyu kijana ni mgeni hapa na ndio maana hujawahi kumsikia.
那就快走吧。
Haya, ondoka ondoka. Mimi naenda kuendelea kuongea na General Feilong. Yifeng kusikia hivyo akasema General Feilong, na wewe unamjua pia?
将军，
Umewahi kuongea naye? Akasema simjui.
那就走吧。
Haya basi potea.
大师，金阁一看，
Lakini Chen Kong, mimi lazima niingie hapa maktaba.
你是
Ah, wewe ni nani wewe? Wewe ni mtawa?
那些乱七八糟，
Kwanza hata nywele zako, kichwa chako hujanyoa.
那就不行。
Huwezi kuingia huku kama sio mtawa. Ni kweli huyu hawezi kuwa mtawa.
的确
Akasema ni ukweli mimi sio mtawa.
弟子，
Sasa hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa hapa kama sio mtawa.
不可能。
Akasema lakini mimi nasisitiza. Unasisitiza?
那就进吧。
Ah, basi ingia. Abbott akasema hebu subiri kwanza. Chen Kong,
是自唐代建立以来，
tangu ilipotokea Tang Dynasty hapana mtu amewahi kuingia humo kabisa, hata sisi wenyewe hapa Shaolin.
僧侣那就不要进了。
Akaambiwa huwezi kuingia. Akasema anasisitiza nitaingia. Unasema?
要去，
Nasema nitaingia.
怎么办？
规矩，必强者胜
Wewe hata kama kuna sheria gani mimi nitaingia.
的话，
Au kama unataka tupambane hapa, nikishinda naingia, na kama utanishinda basi mimi nitaondoka.
叫请大师高抬贵手，
Mimi niko tayari.
在下就
Alitangaza mwenyewe shindano.
怎么样？
Akasema kama utanishinda mimi nitaondoka, nikikushinda mimi naingia.
我师弟他，哎，武功我会啊。
Sasa angalia, Abbott anasema hakuna haja ya hayo, lakini Chen Kong akawa anaruhusu wapigane. Wakati wanataka kuanza mapambano, Chen Kong ile ameweka staili yake tu namna hii, jinsi alivyoweka mikono yake. Sasa wakati ana connect Bluetooth yake na nguvu zake za ndani, akagundua kwamba ni mwepesi sana, hajielewi. Kila akigusa hivi ni mwepesi, akashindwa kuelewa. Akasema mbona nimesahau kupigana? Unajuaga jamaa ana shida ya kupoteza kumbukumbu. Akaanza kuwauliza, nyie, mimi huwa napiganaje?
不要再戏弄。
Hebu acha vituko bwana Chen Kong, tupambane. Kidogo Junbao akatoka huko kwenye ile sanduku pa. Akiwa ndani ya sanduku namna hiyo, katoka kutoka kule ndani. Ni nguvu ambayo sio ya kawaida. Sasa Chen Kong akawa anaona linatetemeka lile sanduku. Akasema linalipuka. Mara lile sanduku likalipuka pale pale. E bana, humo ndani sasa kijana, tazama jinsi ambavyo alikuwa amepose. Sema amepose. Tazama hii.
张君宝，
Junbao. Sasa usisahau kwamba Yi Jifeng anamjua Junbao.
进吧。
Ni marafiki, ni washikaji.
好，那你替我去打将军。
Ai, I say. Safi sana, nenda kanisaidie kupigana. Alafu naona Chen Kong akasepa. Sasa angalia. Cheki mwamba jinsi ambavyo anaweka style ambazo si za kawaida. E bana, uwezo ambao wako nao si wa kawaida. Ana uwezo ambao si wa kawaida. Hapa ndipo Junbao anazaliwa upya kama martial art artist.
Dakika chache zilizopita Jifeng alikuwa anawashinda watawa wa Shaolin mmoja baada ya mwingine, lakini Junbao anatoka ndani ya sanduku akiwa na Yi Jingjing internal power ya Chenkong na Arhat Fist. Anaanza kupambana moja kwa moja na kijana Yi Jifeng. Unaweza kuona jinsi ambavyo nguvu yake sio ya kawaida. Akitaka kupaa ni mwepesi kama karatasi, anapaa tu, anaweza tu kupaa tu. Aisee, ni hatari. Ebana, ni bonge moja la mkono unapigwa pale. Unaweza kuona jinsi ambavyo vitu vizito vinainuliwa tu kutoka chini, na hii ni kuonesha kwamba mapambano yanayofanyika hapa lazima uwe na nguvu ambazo ni za ziada. Tazama jinsi ambavyo Yi Jifeng alichapwa mikono ya kutosha, anaenda kuangukia mbali kwenye kengele. Ilibidi hapo utajiuliza huyu kijana ni nani na amewezaje kujifunza maarifa haya ambayo hatuwapi hata wanafunzi wetu.
可不知兵刃上的功夫。
Basi Yi Jifeng akasema unaonesha una nguvu za ndani za kutosha. Basi wakaanza kutumia silaha. Junbao naye akatumia silaha. Wanarusha tu makombora. Wewe mwenyewe utaona. Aya, angalia. Wakati nguvu ambazo Junbao amezitandika hapo chini kwenye sakafu zilivyotua tu hivi, basi unaambiwa Yi Jifeng alitupwa mbali. Yaani mwenyewe ni mzito, zinamlemea. Bana, akasema sema Master Yi, nafikiri umeona mshindi ni nani. Kumbuka jamaa alijifunga kwa maneno yake mwenyewe. Ikiwa nitashindwa mpambano nitaondoka.
不输，
Akakubali kwamba ameshinda. Anasema nitaondoka katika hekalu hili kwa mara moja.
输啊！
Unasema umeshinda?
什么时候跟你赌过？
Kwani tulikuwa tunashindana?
你的确是。
Akasema ndio, wewe umenishinda.
怎么跟你打？
Lakini kwa nini mimi nilikuwa napigana na wewe? Kwanza kwa nini uko hapa brother hii?
啊！你现在要打的不是他，是我。
Basi kidogo akasikia sauti kutoka mbali, huyo sasa anayekuja ni Yitishan, mtoto wa mzee Yiyu. Ehe, utakumbuka mara mwisho jinsi alivyoondoka baada ya Sirong kuondoka. Akasema basi nataka nipigane na wewe ili niweze kurejesha heshima ya makazi ya wapiganaji. Alitoka kutoka huko juu akatua chini kwa mbwembwe. Yaani unaweza kadhani labda pengine ana parachuti, lakini ni uwezo ambao ndani kwa ndani ana nguvu sio za kawaida. Anaweza kucontrol internal power. Basi akatua pale ili kuweza kupambana na kijana Junbao. Walianza kurushiana makombora. Unaweza kuona sasa hapa moja kwa moja baada ya Junbao kumshinda Yifeng, anamshinda sasa hata na Yitisha. Unaweza kuona kabisa moja kwa moja walivyoanza kupimana nguvu. Kijana alijitahidi kila anapojitahidi, lakini anagundua kijana kila anapomsukuma asogee anashindwa. Sasa angalia, amezidi. Akasema aisee, umeweza kuwa vizuri sana.
前辈承让，还打不打？
哎呀，我，
Akasema asante sana kaka.
没有，你没输啊。
你刚刚跟我的侄儿打，我才跟你打，我已经占了便宜了。再加上我可，
Basi akamwambia mimi niko hapa, lakini ujue kwamba sikuja kwa ajili yako wewe.
我跟
Ingawa basi na ashumu kwamba hapa tumetoka draw.
没输。
Akamwambia no, haujapoteza, hebu tupigane tena.
爸爸赢了两，
Hapana, relax. Wewe si umewashinda wote hawa wataalamu?
很多人要跟你挑战，你不怕没有价？
Hakuna haja ya kuchallenjiana tena zaidi bwana. Master Yi Abbott anasisitiza, kumbuka uliahidi mwenyewe.
刚才你已经是能够
Ulisema ukishindwa mpambano huu utaondoka, si ndio?
离开少林寺，日后不早。
Sasa si umeshashinda? Tafadhali tunakuomba uondoke kabla giza halijaingia. Sisi tunataraji kwenda kula chakula cha jioni.
我从来不吃斋的。
Haya, mimi sio mtu wa wale vegetarian, ni wale ambao inasemekana huwa hawatumii nyama. Akasema yeye sio vegetarian. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza ukaona pale katika Shaolin wengi walifurahi, wakawa wanamsherehekea sana kijana Junbao.
你跟他们有仇是不是？
Hivi wewe ni adui yao? Akasema hapana.
就给你这种脸色看。
Sasa kwa nini wote walikuwa wamekugeukia wewe?
我，
Hapo anamuuliza Yi Jifeng.
哎，快倒酒！
Hebu tumimine kinywaji kidogo. Jifeng hapa amepigwa na butwa kidogo
我觉得他们都对你很尊，
kwa sababu unaweza ukaona babu yake alimkabidhi nguvu na matumaini ya ukoo mzima, halafu pambano lake kubwa kabisa la kwanza anashindwa dhidi ya Junbao.
不是吗？
Kwa hiyo inakuwa kama amechanganyikiwa hivi. Mwambie ngoja nikumiminie kinywaji.
什么问题啊？
秦姑娘在哪里？
Hebu niambie Miss Chirong yuko wapi?
哎呀，
Hasa anamuuliza habari za madem tena.
到为什么会输？
Kijana ashachanganyikiwa tayari.
快给！
Unaona, Itishan yeye ana mindset tofauti kabisa. Ameachana na obsession ya mambo ya mashujaa.
张君宝这样的高，
Priority yake ni Qin Sirong.
他打了个平手而已嘛。
Na hii inaendana kabisa na karakta yake. Mara nyingi anachagua hisia na watu ambao wanawapenda kuliko ile prestige ya Ming Jian Ma.
证明他们看
Ndio maana sasa wakati Jifeng bado anatafuta defeat yake, anaitafakari.
到你了，挫折就
Tishan anaamua kumuuliza mambo ya Sirong.
的之
Sasa anamwambia sikiliza, niwekee kinywaji.
对不起，叔叔。
对不起，我跟你说啊，
Hebu sikiliza nikwambie. Acha kuanza kujijutia jutia.
跟人家说对
Wewe kubali kama umepata mwanamke unayempenda, wala usijue, usifikirie kwamba watu watasema nini dhidi yako.
不起，人只有两种，超级打
Wewe ni mtu mkarimu, wewe wala si mtu wa kujifanyisha.
是的，
Hata kama watu watakudharau, wacha wawadharau tu, wala hujakosea ukimpenda mtu unayemtaka.
就真的超，那是。
好，明白了。
Basi nimekuelewa.
哎，你真的不知道
Ina maana hujui kweli Qin Sirong yuko wapi?
然后我知道他在哪里。
Ah, mimi sijui bwana.
啊？好，好吧，那我出去找一下，待会再回来找你啊。
Haya basi sawa, acha mimi niondoke mara moja nikamsaka.
哎，
Hapa sasa mtazamaji, siri kubwa imeanza kufunguka. Cheng Kong tunayemwona kama mtawa msahulifu akiwa tu katika hali ya michezo michezo yake hapa, acheza cheza na panzi hapa, akiwa anachungulia chungulia katika viboksi viboksi vyake hapa, mara tu ghafla namna hiyo unaweza kuona kuna hali inampata moja kwa moja. Ile hali inavyompiga tu namna hii, anazama moja kwa moja kwenye kumbukizi ya yeye ni nani, na yeye basi ndiye Jenerali Feilong ambaye Junbao amekuwa akimtafuta. Vifaa vya kijeshi vinaamsha kumbukumbu zake zilizofutika na picha za akiwa jeshini. Hii si ndoto, ni maisha yake ya zamani yakianza kurudi.
张继宝，你听着，老衲与本寺长老经过反复讨论，对你以前所。